Hata barua ya kusema yenye ilikuwa inasemekana aende wapi Shitoli, akakataa. Barua ingine ikakuja ya kusema aende Ebuka, akakataa. Mwalimu akakuwa tu mara anataka aende huku, aende kwa darasa, anaenda kwa timetable mwenyewe, anajiandikisha hapo, anasema mimi nitafundisha grade 4. Imekuwa last term mtoto wangu akaniambia, "Baba, mimi siendi kwa shule." Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia teacher alikuwa akikuja kwa darasa, kazi yake ni kutuchuna tu, anasema torokeni kwa darasa. Sisi tunatoroka kwa darasa.
Mara anakaa anavaa tai, anasema yeye ako na degree, yeye ndio anatakana kuwa headmaster wa shule, huyu mwingine hafai. Tukashindwa sasa, mbona tabia hii? Na shule imeanguka. Venye wenzangu wamesema shule Burendwa iko na watoto wengi, lakini sasa wazazi wamewithdraw watoto wao wote.
Si mara ya kwanza deputy akifanya visanga kwa shule. Sisi tumeongea mara mingi, tumelalamika kila mahali. Sisi siku ya leo tunasimama hapa tukisema kwa umoja hatutaki huyo deputy. Siku ingine imekuwa amepigana na headmaster kwa shule hata mbele ya Mheshimiwa Shinali.
Mwalimu ana claim ya kwamba yeye ni mgonjwa. Wakati wa saa 8, saa 9, saa 10 hadi saa 11 akikimbia kwa uwanja, akikimbia up and down, akiroll. Kwa nini hiyo ugonjwa haionekani? Wakati ana stroll hata kwa barabara, akiongea maneno potofu hata kwa walimu. Huyu mwalimu hana shehemi, huna heshima na walimu wetu wa Burendwa. Hatukutaki kwa shule yetu Burendwa. Mambo yake haifai, hairidhishi hata heshima kwa watoto. Imebidi watoto wajue kila kitu, hata mambo ya bedroom.
I have no knowledge to assess a Kenyan citizen and declare that Kenyan citizen whether is mental or mentally unstable. I would wish you refer this question to the Teacher Service Commission because it has a team of doctors who assess their employees. And after assessment, they declare you as a mentally disturbed teacher or not. And if they confirm to you that the records show that my brother Shemi is a mental case, it's very unfortunate that they have posted him to work with the normal people, because that is very dangerous. But as I talk, I know him as a sober man, very intelligent, entrepreneurial, he's doing very well, and he has a family, he has a wife, he has children, well educated up to university level.
Kazi ya deputy ni kazi mzito. Yeye ndio heartbeat, yeye ndio nguzo, discipline na vitu vingi. Kama yeye mwenyewe hayuko disciplined, ataleta aje discipline kwa shule? Saa hizi tuko na indiscipline cases kwa shule. Watoto wetu mpaka hata wanatoka kwa shule wameenda kufanya vitu vya mining. We are not happy. Hizi issues zote nime raise both primary and secondary. Wamechukua shule ya Burendwa kama dumping site. Mwalimu kukaa a full term earning salary, tax from common mwananchi, wale wamama wanalima kwa mashamba, alafu yeye afunzi, anafanya masarakasi, alafu wakati nimeenda they want to crucify me.
Na funzi. No way.
Wacha wani crucify, but let me save the school and the image of Burendwa Primary and Secondary School. Za TSC. Kwa nini mwalimu apewe transfers 3 letters na amekataa kuenda? Ni nini haswa education office mumefanya? Walimu wa KNUT, representatives wa teachers, mlikuja kwa shule. Hakuna kitu kutoka last year mmewahi fanya chochote. Mimi kama kiongozi representative wa watu wangu ni lazima niwatetee. Hawajakuwa na mtu mwingine wa kuwatetea kwa sababu nimejaribu juhudi zote kufikia ofisi zote. Hakuna mtu aliguza mwalimu. Hii sio mara ya kwanza mwalimu kutoa manguo. Matundu Primary alitoa. Kwa ofisi ya DCI alianza kutoa manguo. So hii vitu yote iko, wakati alikuwa anafanya hivi vitu yote sisi wote tulikuwa.